Mshukiwa mmoja wa ujambazi ameuawa huko Lamu kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Inasemekana kwamba mshukiwa alijaribu kumdunga kisu afisa wa polisi ndipo akapigwa risasi na kufariki papo hapo. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai ana taarifa hiyo nyingine katika Mseto wa Pwani.
Polisi huko Lamu wanadai jamaa mwenye umri wa miaka 25 aliingia kwenye duka moja na kuiba kiwango cha pesa kisichojulikana kabla ya kutoroka. Maafisa wa usalama walipopata habari walimwandama, lakini akaruka na kutumbukia baharini na kuogelea hadi kwenye mikoko alikojificha kwa zaidi ya saa moja. Polisi wanasema walipompata alichomwa kisu tayari kuwakabili, lakini akapigwa risasi na kufariki. Maafisa wa usalama wanasema mshukiwa alitoka gerezani majuzi. Kwingineko, mchakato wa kupinga mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa katika mtaa wa Buxton unaendelea kuibua hisia tofauti.
Majukumu
Kuna baadhi ya wenyeji pamoja na viongozi wa Mombasa ambao wanapinga mradi huo. Baadhi ya wenyeji wanakataa kufurushwa makwao, wakisema sheria haikuzingatiwa katika utekelezaji wa mradi.
katika nyumba zote za manispaa, Baxter ndio ile afadhali. Baxter ndio ile afadhali. Kwa nini wasianze na zile mbovu zaidi?
Na huko Kwale, serikali ya kaunti imebuni mbinu ya kidijitali ya kukusanya ushuru. Kwa mujibu wa kaunti, hatua hiyo itasaidia kuongeza mapato na kumaliza ufisadi katika serikali gatuzi.
Tunapoenda leo kuzindua mfumo wa Kwale Pay ni kuhakikisha tunaweza kukusanya kodi yetu hapa vizuri. Tena serikali iweka mazingira mazuri ya wale wafanyi biashara walipe kodi. Ease of doing business.
Na huko Tana River, wenyeji wanaitaka serikali kufufua mradi wa kiwanda cha miwa kilichoanzishwa na serikali miaka 10 iliyopita. Wanasema maelfu ya ekari ya ardhi ilikuwa imetengewa mradi huo ambao wanasema ungeinua maisha yao. Wanadai ulichochewa kisiasa ili kulemaza maendeleo eneo hilo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.